Kuja kuhani, kuhani mkuu, alama na ishara ya mbinguni, tunafanya chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Milele. Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo.
Na Mungu hamkatai mtu akikosa, akija kuomba msamaha amsamehe, asimsamehe, anamsamehe hata akija mara ngapi. Na hata padri mmoja hawezi kumwambia mtu kwamba wewe umeungama mara nyingi, sasa usije kwangu kuungama tena. Hawezi kusema hilo, atafanya kwa sababu huruma ya Mungu haina mipaka, kila mara iko tayari kusamehe. Na hata Petro alimuuliza, ndugu yangu akanikosea mara ngapi? Alikosea mara 5, sasa mpaka mara 7, bado nimsamehe tu. Akamwambia sio mara saba, saba, mara saba tu. Saba mara ngapi? Saba mara saba. Umeshafanya hesabu hiyo mara ngapi hiyo? Umeshafanya hesabu hiyo? Maana yake ni msema Kiyahudi kwamba usamehe daima. Kwa hiyo kwamba msamaha usamehe daima. Anza na moja. Na sasa wewe anza msamehe tena. Samehe. Na ndio utakaposamehewa wewe dhambi zako. Ndio maana hata padri hawezi kumrudisha mtu akamwambia umezidi kuungama wewe kila siku dhambi na tena dhambi yako hiyo rudi wewe nisikuone tena, sitakuungamisha tena. Hawezi. Unarudi Mungu akitaka kusamehe. Wapendwa, leo Kristo anasema kwamba amekuja anatoa mfano kwamba anapotoa neno lake la Mungu, neno lake kama ni la Mungu, lituwe sisi mwanga, anatupa sisi tutumie. Lakini sasa watu wanalipokea neno lile tofauti, kama udongo unapopokea ni tofauti. Mbegu ni ile ile zilipodondoka nyingine kwenye mwamba zitazaa kitu, hazikuzaa kitu. Kwenye njia zitakanyagwa tu, zitazaa hizo, hazitazaa. Kwenye miiba zitasongwa na miiba, sio? Lakini anasema zile kwenye udongo mzuri ndio zinatoa mbegu na matunda mazuri, matunda mazuri sana. Kwa hiyo anatuomba sisi kwamba tuwe mbegu na udongo mzuri, tupokee neno la Mungu na lifanye kazi, litugeuze maisha yetu tuingie huko. Wapendwa, wenyeji wa Chalinze, nilikuwa naangalia kwenye kitabu cha mwongozo wa Makanisa katika Afrika Mashariki na Tanzania mojawapo, na Morogoro ni wazi moja majimbo ya Tanzania, na ni Chalinze mojawapo. Nikatambua kwamba mwaka 1967 nilikuwa napita hapa kwenda kusoma Gosho huko Moshi. Nyumba kanisa ilikuwa inaanza kujengwa mwaka 67 ikamalizika, 68 ikafunguliwa na Padre John Midema alikaa hapa mzungu huyo. Lakini baadaye amefuata padre wengine tena, wengine siwakumbuki vizuri. Baba paroko nisaidie huko, paroko huko nisaidie mapadre wengine waliokaa hapa. Namkumbuka Severini.
Severini Mkude, alikuwepo Emmanuel Makala, amekuwepo Cheli Mloka, Deo Mponela, amekuwepo Father Shukuru, Father Dalu, na nini nakumbuka wengine? Mami nakumbuka hao. Mwingine? Father Yagala, Father Jakarianda, mwingine? Father Makala, tayari ameshatajwa huyo. Andrea Maftara ndio hao. Father Kaloli Mloka.
Naona mmesema ukweli, maana mngetaja hapo Telesphor Mkude ningekatalia. Sijakaa hapo, napita pita tufanye kazi basi. Lakini sasa wakati ule kanisa lilipoanza mwaka huo, kitabu kilipoandikwa mwaka 1969, mwaka ambao Padre Philip Neri alipata upadrisho. Mwaka huo idadi ya waumini hapa Chalinze ilikuwa watu wote kwa jumla ni 10,000 na kitu. Wakatoliki mlikuwa 2,000 tu na kitu. Leo mko wangapi? Ni 2,000 tu au zaidi? Lakini nataka mko zaidi. Leo mliofika hapo wote mmefika, mko hapa. Paroko nisaidie tena. Vigango vingapi havifika hapa leo hii? Hawana hata kipaimara.
Kuna vigango vitatu: Milo, Visezi na Milo, wengine Visezi Nafco hawana hata mwakilishi hata mmoja wa kipaimara.
Mmesikia ndugu zangu hizo? Kuna vigango ambavyo siku ya kipaimara hata hawakuja, hawapo. Wanategemea nini? Niwaambie hivi, epukeni sana kukwepa kwepa wajibu. Kama unawajibu Jumapili kusali Jumapili na wenzako, ufike sana na wenzako Jumapili. Shetani ananyemelea sana watu ambao hawako kwenye makundi, wako peke yao. Hata alipomjaribu Eva, alimjaribu akiwa peke yake. Kwa nini amle matunda mti huu? Na alipomjibu tena akamwambia, sawa, lakini ukila haya mtakuwa sawa na Mungu. Akameza hiyo, akaondoka shetani. Yeye akachukua tunda akala, akapata hamu ya kuona kwamba akiwa peke yake. Shetani amwekeza sasa aende peke yake, akamkuta Adamu peke yao, amuulize Adamu, ambie Adamu. Adamu naye akakubali, wakala matunda hayo, wakapona. Sanaumia. Basi katika upweke huo shetani anapenda sana kufanya kazi katika upweke. Sasa kujitenga na wengine, utakosa mwanga wa Kristo, utakosa furaha ya Kristo ambayo inapatikana katika jumuiya ambayo Kristo anaiongoza yeye mwenyewe. Niwaombe kwamba nafasi kama hizi tusizipuuze na tuzitumie vizuri, na kama wenzetu wamekosea tusiige mfano huo. Mkumbuke kwamba hapa Chalinze tuna mimea mingine ina matunda mazuri tu. Minazi ipo hapa, ipo haipo? Maembe, miembe ipo, na kila tunda unalokula linatokana na kilichopatikana kwenye kupita kwenye shina. Bila kupita kwenye shina Utapata kitu kingine tofauti. Kwa hiyo tushikilie mafundisho ya Yesu Kristo ambayo yameletwa kupitia kwa mitume, na mitume wamekuja mpaka kwetu, wamepokea Father John Miedema kutoka Uholanzi, Mholanzi huyu amekuja hapa kutoa hiyo, na amekuja mapadri wengine wamefuata wametoa hiyo hiyo. Na leo tunahitaji tupate mapadri, tupate watawa, tupate miito kutoka Chalinze. Inawezekana? Haiwezekani? Wapo wangapi mapadri kutoka Chalinze? Wazaliwa wa Chalinze, mapadri wangapi? Masista wangapi? Inawezekana? Haiwezekani? Mjibu Mungu kwamba inawezekana, haiwezekani. Unajua mimi siwezi kujua, siwezi kufuatilia, lakini nyinyi Mungu ataweza kufuatilia. Kwa hiyo tunaweza kupata mapadri hapa, hatuwezi kupata mapadri. Kuna hadithi isemayo kwamba wanyama walikutana pamoja, wanajadiliana, jamani, mbona sisi wengine aina nyingine ya wanyama tunamalizika malizika, tunaisha isha, wenzetu wengine wanaishi, sisi tunaisha. Wakapiga mazungumzo asubuhi mpaka mchana, hajapata jibu. Wakati wote mwenyekiti wa mkutano alikuwa ni simba. Sasa wakafika mahali akasema, jamani, tupitishe azimio, kuanzia sasa hakuna mnyama kula mnyama mwingine, ili wote tubaki salama, tuendelee wote. Azimio zuri ni au baya? Hilo zuri, azimio zuri ni baya, kwamba tusiye mwingine kumaliza wengine, wote tusile mnyama mwingine, wote tuweze kubaki. Lakini simba alikuwa ni mwenyekiti, akawa anatazama, anasema sasa tumefikia wapi? Tutoe azimio. Sema tunatoa sasa, tunafikia wezi tuamue hapa kwamba tuitishe mkutano mwingine, na mkutano huo tule sana, tufurahi sana, tukipitisha azimio kwamba hakuna mnyama kula mnyama mwingine. Sasa tutapitisha hiyo. Simba akasema sawa, azimio hilo ni sawa, lakini nyama lazima iwepo. Anasemaje? Anasemaje? Nyama lazima iwepo. Mkutano ukaendelea mpaka jioni, giza inaingia, wakashindwa kumaliza. Kama Mungu amekupa tabia ya kuwa maonjo ya nazi, nazi na maonjo yake na nazi na maonjo yake. Kama ni embe zina maonjo yake. Lakini ukisema nachanganya, hutaenda mbali. Kuna wengine wanakwenda baada ya leo hii hawaje kanisani, lakini wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Wanakwenda hawaendi. Au hamsini, mbona hamsini tunaenda. Hamwendi huko. Lakini inafaa kama una mnazi au kwa sio pia mwembe. Kuna neno wanaita Kiingereza budding. Unaweza kuchukua tawi moja ukakata, ukaliweka tawi la mchungwa linalingana, ukabandika pale, ukafunga vizuri. Huu tawi hili litachukua utomvu, litazaa matunda, lakini matunda yale hayatokei yale uliokuwa mti wa kwanza ule. Utakuwa matunda ya uchungu zaidi, maana kuna mlimao na mchungwa umechanganyika. Sasa nyinyi msifanye hilo. Kuna madhehebu mengi yanaanza siku hizi yanachukua Ukatoliki, lakini yanaongeza na ya kwao ambayo hayatokani na mitume, kinyume cha maandiko ya matakatifu, kinyume cha Injili, kinyume cha mitume. Hao huweka aina nyingine, yanakuwa mengi sana. Wengine pengine hawaji hapa sasa, lakini wanaanza kwenda huko, wanafanya kuchanganya mchungwa na mlimao. Utapata matunda ambayo si ya machungwa na mlimao, si mlimao, itakuwa mchanganyiko fulani, hata haieleweki vizuri. Naomba tujihadhari na hilo. Lakini pia niwaonyeshe kwamba ukiwa Mkristo Mkatoliki hakikisha unakuwa, maana ninyi mnafahamu. Niache sasa, naona siku hizi tuna umeme, wengi tunaweza kutumia umeme mara nyingi, lakini nirudi kwenye nyumba zetu za asili. Tunatumia zaidi kibatari, sio? Nani afahamu kibatari? Wote tunafahamu kibatari kinahitaji nini ili kiweze kuwaka? Inahitaji nini? Mafuta ya taa yakipungua, ukaongeza huko maji ya maji, kwa sababu mafuta yakisha sana, ngoja niongeze maji. Mafuta ya taa yamo na maji ukaongeza zaidi humo, kibatari kitawaka, kitawaka.
Ndivyo Kristo wetu ulivyo. Tukichanganya na mambo yako kwa haya ni mila yetu, utamaduni wetu, na kumbe kinyume cha ubatizo wetu, kinyume cha kipaimara chetu, hatutazaa matunda ya Kikristo. Umenisikia hiyo? Kuwa Mkristo kweli kweli nafuata hiyo na matunda yatapatikana. Naomba miaka 10 ijayo mingine walau tusikie tunapata padri kutoka Chalinze, tusikie tunapata watawa kutoka Chalinze, maana nyama lazima iwepo. Watu wa kuhubiri neno la Mungu liendelee kutoa mwanga wa Mungu kwa watu wengine, lazima wapatikane hata Chalinze. Mungu hakuilaani Chalinze isilete mapadri, isilete masista. Kweli si kweli? Wako wapi kwa sasa? Tunaachelesha vizazi, tuwe na macho, tusichanganye mambo na tuende wote. Na hofu kwa ajili ya mbali ya mvua haya naweza kaendelea, kinaomba ametusamehe kwanza tuweze kusikia neno lake vizuri, tuendelee na ibada hiyo na tupate kipaimara. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sikiliza, tunaposali kwamba tumsifu Yesu Kristo, wengine wanaitikia milele amina. Mmesikia? Milele amina. Mmesikia? Hasemi kwa sababu hawezi kufungua moyo wake wote, mapafu yake yote, akasema tumsifu Yesu milele amina, kwa sababu anaaminia Mungu mwingine wa mila yake, desturi yake, kile chambo na mganga wake kienyeji. Sawa hiyo? Kristo tumaini letu. Sasa tutaingia kwenye kipaimara. Naomba vijana wa kipaimara wajiandae, na katika kipaimara tutaambia kila mmoja pokea muhuri wa paji ya Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu utababaisha maisha yako. Roho Mtakatifu anakuangaza, anakushauri, anakutia nguvu, ndiye anafanya kila kitu kupata Roho Mtakatifu. Na kwamba unapokuwa katika shughuli zako, sikiliza Roho anakuambia nini, ufanye nini, ufanye ile jema na Mungu atakupa baraka. Na kutakia wote safari njema, safari ya kupata mwanga anaotupatia Kristo kwa mafundisho yake, misaada yake, sadaka.
Mkono.
Na mjibu maswali yafuatayo kwa sauti. Mjibu maswali yafuatayo wote kwa sauti. Na sisi wengine tufuate majibu yao na tujiunge nao kimya kimya, lakini majibu haya haya. Je, mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote? Sijasikia vizuri. Mnamkataa na hila zake zote? Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Sikiliza swali mpaka limalizike. Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe pekee Bwana wetu, aliyezaliwa Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama alivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Mnasadiki Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Kumbukeni, hiyo ndio imani yetu ya Katoliki. Hii ndio imani ya Kanisa Katoliki ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo, naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa ajili yake maridhawa. Mpango wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Mwenyezi, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, ndio walezea upya watumishi wako hawa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa napata kipaimara, kila mmoja atakuja kwangu, Wale watoto wa kiume tutawapa jina leo na soma parokia yetu Mtakatifu Yohani Mwinjili. Kwa hiyo wanaume tutaita Yohani, pokea muhuri wa paji wa Roho Mtakatifu. Unajibu nini? Amina. Wasichana Yohana, Yohana, pokea muhuri wa paji wa Roho Mtakatifu. Unajibu amina. Na mimi nakupiga kofi. Chonde chonde, usirudishie kofi. Wengine kubwa kubwa hapo. Pokea kwamba katika maisha haya utapata udhia, utapata ugumu, lakini shika moyo, endelea mbele. Kuna wimbo nimewasikia siku nyingi wanaimba, ningependa kujua kama nanyi mnaujua. Silaha yangu msalaba. Nani anajua wimbo huu?
Kuna watoto watakuelekeza upige picha, kamera imezingua.
Nawaalika sasa kigango cha Ruvu Darajani kama ifuatavyo. Tunawaita ili wasimamizi wajiandae. Paskalia John Kasamia, Epifania Joseph Magoli, Gift Benedict Anton, Jennifer Basil Petro, Benson Basil Petro, Teresia Joseph Usulila, Grace Maneno Halid, Neema Heladius Joseph, Jacqueline Freddy Mbano, Bernadetta Christopher Manoje, Petro Lucas Chalia, Brighton Joseph Mlowe, Pascalina Alois Elias, Macrina Agostino George, Levina Damian Petro, Damas Damian Petro, Jacqueline Benedict Uwe, Martina Longinus Gaspar, Happiness Longinus Gaspar, Jessica Jackson Everest, Brian Sabas Hesi, Sandra Sanctus Ngonyani, Magdalena Zawadi Gaspar, Atanas Matias Katepa, Crispin Steven Nchimbi na Anelita Benedict Mbugi.
Ina maana hapa kipaimara ndo kimeisha. Kwa hiyo unapata misa. Kamera nyingine. Hapa anakuja kuna mtu. Akija na
Na Yost Lamion Dau. Wavulana wajiandae. Wavulana kigango cha Chalinze pale nyuma nitaita kama ifuatavyo. Wasimamizi watoto wafuatao wavulana wajiandae, wavulana na unga pale nyuma. Ya Mazengo, Jonathan Jacob Doga, Joseph Dennis Lukando, Joseph Juma Mangole, Joseph Gogogo, Joseph H. Komba.
Huyo hapo muona mdogo. Huyo pale. Huyo hapo huyo. Mwingine. Huyo mwingine yule kule. Kwa wawili huyo na yule kule. Wapo watatu na yule wa kike. Dogo hapo huyo. Oya. Huyo. Eh?
Nasema nao wote
Huyo hapo. Mwana wa kiume. Zima kamera. Maiki mwenyewe analalamikaga hiyo.
Wacha aweke mpaka hii hapa izime, hata shughuli nne unamaliza.
Sikiliza, ikifika ndo nikwambie shida bebi, kwa sababu sasa hivi kumechomelewa. Ikifika asilimia mia ngapi? 200 inashuka yenyewe. Asilimia 200 ikifika au 300 inashuka yenyewe. Usione kana kusumbua, maana ndo alokusistia. Na ndio hiyo kachaji imeondoka na leo akina Chale. Wameenda kwenye harusi na chuma. Huyo hapo.
Ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu, kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ile baraka uliyomjalia baba yetu mtumishi wako Abrahamu, mfano wa nyota za angani.
Bwana upendezi,